Zikiwa ni dakika za lala salama kuelekea kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili, na baada ya hapo hakuna timu nyingine yoyote ambayo itaruhusiwa kuweza kusajili wala hakutakuwa na muda mwingine wa nyongeza. Ni mwisho wa mwezi huu wa 7 ndipo dirisha litafungwa la usajili rasmi, na baada ya hapo sasa taanza kushuhudia mambo mengine yakiendelea. Wakati huo sasa dakika zikiwa zimebakia chache ama muda ukiwa unakwenda kasi kweli kweli, klabu ya soka ya Yanga mambo yake yameanza kuenda kombo baada ya baadhi ya wachezaji kuonekana kuanza kutia ngumu ama kuweza kugomea kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Lakini taarifa ambazo tunazipokea ni kwamba Yanga tayari imeanza kumsaka mbadala wa Dante pamoja na Juma Abdul kabla ya dirisha kuweza kufungwa. Nazungumzia kwenye usajili. Karibu sana na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na mwingine, rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu, na umwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kuzipata taarifa zote hizi, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Jangwani pale bado mambo yanaonekana yanakwenda ndivyo sivyo. Baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi hicho cha kwanza wameendelea kugomea ama wameendelea kuweka ngumu kwenye kikosi cha Yanga. Sasa dirisha la usajili linakwenda kufungwa mwishoni mwa mwezi huu na zimesalia siku chache sana kabla ya kuweza kufungwa kwa dirisha hilo la usajili. Yanga ambayo imefanya usajili mkubwa ama imeingiza wachezaji wengi wa kigeni pamoja na wazawa ambao wanatajwa kuwania nafasi ama kuwa na nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, huku wakati huo huo wachezaji wengine wakionekana kama kuanza kusumbua uongozi wa klabu hiyo. Yanga baada ya kuingia kwenye mgogoro na nyota wao Juma Abdul pamoja na Andrew Vincent Dante ambao ni mabeki tayari wameanza kumvutia kasi beki wa Coastal Union, namzungumzia Bakari Mwamnyeto ambaye huenda akaingia kwenye kikosi cha Yanga ama akasajiliwa ili kwenda kuziba pengo la mabeki hao wawili. Habari ambazo zimetufikia kwa sasa, tayari nyota huyo ameanza mazungumzo na uongozi wa Yanga ili kuweza kuinasa saini yake. Sasa wacha ni nukuu, chanzo kinasema hivi: tayari wamefikia hatua ya kuinasa saini ya Mwamnyeto, kwani hakuna maelewano mazuri na wachezaji hao ambao wamegoma kujiunga na kambi Morogoro, kimeeleza chanzo makini kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lakini kaimu katibu mkuu wa Yanga Dismas Teni hakuwa tayari kuweza kuthibitisha hilo kwa kudai kuwa wamemaliza swala la usajili kwa sasa. Na mnukuu anasema hivi: usajili tumemaliza na hakuna kitu kingine kinachoendelea kwa sasa zaidi ya maandalizi ya kuelekea kwenye mechi mbalimbali ambazo timu hiyo itakuwa ikizicheza. Kwa hiyo kuna hivyo ambavyo mambo yanaendelea, lakini pia Dismas Teni wakati mwingine aliwahi kusema kwamba baadhi ya wachezaji bado hawajatajwa kwenye kikosi cha Yanga ama wale ambao watakuwa ni surprise. Kwa hiyo inawezekana kama hiki ambacho kinasemwa huenda kikawa ni kweli, na endapo kama hawatakuwa hawajamalizana na wachezaji hao ambao wamekuwa ni muhimu kwenye kikosi cha kwanza ndani ya Yanga. Lakini pia maoni pamoja na comments nyingi za mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga wamekuwa wakitamani sana kuona wachezaji hawa viongozi wakimalizana nao ama wakisikiliza kile ambacho wanakihitaji, na baada ya hapo wapewe basi ili waweze kuendelea kufanya kazi kama ilivyokuwa kawaida, kwa sababu ni watu ambao ni muhimu kwenye kikosi cha kwanza na walicheza kwa mafanikio makubwa sana kwa msimu ambao ulimalizika wa 2018 2019. Maoni yako ni yapi? Yaandike, halafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, ili mradi tu yasiwe yanavunja sheria pamoja na taratibu za hapa nchini Tanzania. Lakini pia ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu, mwambie asubscribe, na baada ya hapo abonyeze alama ya kengele ili awe anaweza kupatiwa taarifa kwa maana ya notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa mpya kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Naweza kuchekiana pengine kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Nikutakia wakati mwema.